Shukran tena sana mtazamaji kwa kuzidi kuitegea runinga ya KBC Channel 1. Karibu kwa awamu ya pili ambapo tutakuwa na mazungumzo ama ukipenda mahojiano moja kwa moja hapa kwenye studio zetu siku hii mtazamaji, tukiliangazia kwa kina swala nzima la kilimo na usalama wa chakula. Mtazamaji, kunisaidia kudadafua na kufafanua kwa kina mada hiyo si mwingine bali ni Joseph Mteiruaki ambayo ni mwenyekiti wa bodi ya KEPHIS ama ukipenda Kenya Plant Health Inspectorate Service, ambayo inashughulikia mambo ya kilimo na usalama wa chakula nchini. Mtazamaji, ndiyo amefika kwenye studio zetu siku ya leo kutufahamisha tu masuala kadhaa na huduma hiyo, ama KEPHIS inafanya huduma gani ili kusaidia wakulima na kuwafahamisha kwamba kuna mbegu mbaya na mimea ambayo unapaswa kuwa nayo mtazamaji. Shukran sana kwa muda wetu, kwa muda wako Bwana Joseph, na karibu kwenye studio zetu.
Asante sana Bwana Khalid, nashukuru kwa mwaliko wako nije hapa KBC ambaye ni TV number 1.
Naam. Asante sana
Najua hii imekuwa TV yetu hapo kutoka mwanzo, watu wanajua KBC.
kabisa. Naam.
Mbele ilikuwa inaitwa Voice of Kenya VOK.
Kabisa.
Sasa niko hapa kama mwenyekiti wa shirika la KEPHIS. KEPHIS ni shirika la serikali ambalo liko kwa Wizara ya Kilimo na Mifugo.
Naam.
Na sisi kama KEPHIS, Kenya Plant Health Inspectorate Service, ni shirika ambalo lina jukumu la kuangalia ubora wa na afya ya mimea. Ni shirika ambalo limepewa jukumu na serikali kuangazia maneno ya ama kuangalia ubora wa mbegu. Sisi ndio shirika ambalo lina tuseme linaweka ile register ya breeders, ya wale watu wanafanya utafiti wa mambo ya mbegu na mimea na kuangazia mimea ile ama mbegu zile nzuri za kusaidia wakulima. So na pia sisi ndio wale watu wako na jukumu la kuangalia mambo ya tuseme afya phytosanitary. Na kwa hivyo tunaangazia pia maneno ya mimea yetu ile inaingia Kenya na pia ile inatoka nje. Kwa kitu sosote ambacho kinahusika na mambo ya mimea, bidhaa yote inahusika na mambo ya bidhaa ya tuseme mimea. Kama unaleta kutoka nje inabidi tukupee ile tunaita PIP, Plant Import Permit.
Naam. Swala ambalo tutakuwa tunaligusia hapo baadaye hiyo, lakini nataka tu Bwana Mwenyekiti utuelezee kwa ufupi mchakato wa ukaguzi wa afya ya mimea kutoka mashambani hadi kukuja mjini.
Unajua sisi hapo kuna ile mambo tunaangazia sana kwa sababu kazi yetu ndiyo kuangazia huo ubora wa bidhaa vya ukulima. So sisi tunakuwa na ile jukumu la kuangalia kutoka kwa shamba na kuambia ile bidhaa vile mingi inauzwa nje, sisi ndio tunapeana hiyo phytosanitary. Na kwa sababu KEPHIS ndio lile shirika inaitwa NPPO. NPPO kwa kimombo ni ile tunaita Plant Protection Organization. Kwa hivyo sisi ndio ile shirika ambalo lina uhusiano ama linajulikana, linasikilia, linakuwa ni mwakilishi wa Kenya kwa yale mashirika mengi ama mikataba mingi ambayo inahusika na mambo ya biashara ya kilimo. Na kwa hivyo sasa sisi ndio pia tunaangazia ile, tukipeana ile certificate yetu ya phytosanitary, lazima tuwe tumejua pale ile mimea imepandwa kwa ile mazingira na kulingana na utaratibu ule unatakikana, na ile undongo na ile maji imetumika, na tuseme kama ni ndawa, ile ndawa pia imetumika pale ni ndawa haijapita kiasi, I mean ile ya minimum ya kiwango yake, na ni ile pia inatakikana na ambaye haidhuru afya ya watu.
Ile udongo, ile utaratibu, naam, kiwango yake, naam.
Then pia sisi kutoka hapo sasa tunakagua kuangalia hiyo mimea iko sawa, afya ni sawa. Kwa hivyo hata ikipelekwa nje haibebi magonjwa ipeleke nje, iko na ile na iko kulingana na ile imesemekana, ndio hiyo. Sasa hiyo ndio jukumu letu ya kuangalia hiyo, na tukisathibitisha hiyo certificate yetu inakuwa imekubalika na wale wengine, although pia nchi ingine wako na jukumu ya wanaweza pia thibitisha, lakini hiyo yetu certificate ya KEPHIS, phytosanitary certificate, hiyo tayari ni kama ile tunaita ni kama passport ya mimea. Vile mtu akitembea kwenda nje unahitaji passport, mimea bidhaa zozote kupeleka nje, passport yake unapewa na shirika letu la KEPHIS kuhakikisha hiyo mimea inaweza pelekwa hiyo nchi ingine na ni bora na iko na afya mzuri na ijabeba magonjwa, ijabeba, imekaguliwa vizuri, ama hiyo vitu ingine inaweza leta matatizo kwa wale wengine.
Ama kitambulisho. Naam. Na imekaguliwa vizuri
Hilo ndio sukumu le. So tunaangalia kutoka pale kupanda vile mmea unaendelea, na pia kuangalia ikitoka inakuwa sawa sawa.
nje ikiwa sawa.
Sasa ile naona kazi tuko naye mingi ni kuangalia pile ile mimea tunatumia hapa nje, kwa sababu naona ile jukumu mingi ni kama jukumu ile mingi ni kuangalia kule nje, hapo ndio utaratibu ni mwingi.
Naam.
Sasa ndio tunaomba hata wasikandao zile service mingine tunapeana pia watusaidiane na wao, ili wakitupea ile levies ile lese ile tunaitisa, pia wanasaidia sisi. Wakisaidia sisi tunaweza saidia wakulima wa Kenya. Pia tunakuwa na watu wengi, tuko na maofficers wengi, wale ma inspectors ambao wanaweza angalia pia, sio kile tu kinaenda nje, but pia kuangalia ubora wa kile watu wa Kenya wanakula hapa, kwa sababu hapo ndio naona iko na changamoto iko na kwa sababu unajua sasa watu wengi wanatoa kutoka kwa shamba wanapeleka kwa soko, na sasa hapo unajua hatuna watu wa kutosha ati kila soko tunajua nini imetolewa kwa shamba imepelekwa.
Mushkil kidogo soko
Ndio tunahitaji sasa utaratibu kwa sababu ya pia ubora wa ile ya mimea ama food safety.
kabisa.
Naona food safety hapa Kenya tuko na jukumu la kufanya, na tumeongea inahitajika hiyo nayo hiyo inahitaji multi agency, inahitaji mashirika tofauti tofauti, kwa sababu najua pia afya ya watu inahitaji pia wizara ya afya, inahitaji pia ushirikiano wa watu wengi, ili tujue hii chakula pia Wakenya wanakula hapa ni chakula aina gani.
Na tunafaa kujumuika sote. Naam. Naam.
Kuna ile process inahitaji watu wa KEBS, kuna hii whatever kama ni ingine. Sasa kwa sababu KEPHIS pia tuko na maabara yale anasaidia kuangalia tuseme ubora wa vile vyakula watu wanakula.
Naam.
Lakini ile maabara wakati mwingine tunaenda tunasukua vitu kwa supermarket ama kwa hii maduka area makubwa ama kule kwa soko wenyewe, hizi soko za kawaida marikiti. Sasa tunaenda inapimwa, ikionekana iko na taswisi kwa ile sheria ambayo imetengenezwa KEPHIS, kutengeneza KEPHIS haijapeana halisi ile jukumu ati sisi ndio tuna jukumu, labda tunaweza kwenda tusukue vile bidhaa tu confiscate ama tu yule jamaa anafanya biashara afa asukuliwe hatua.
Achukuliwe hatua.
Sasa hapo iko na muskiti ndogo. Lakini nimeongea hata na waziri wetu Bwana Senator Mutahi Kagwe, pia wajumbe wetu, ili hiyo sheria tuangalie maneno ya sheria ili hilo jukumu lipewe mtu fulani, kama ni KEPHIS, sio kuangalia peke yake, but pia kuhakikisha ile chakula watu wanapata hapa ndani pia iko sawasawa, iko
Naam. Naam, kutoka matamshi yako napata kufahamu kwamba jukumu ambalo mnafanya ni jukumu kubwa, na changamoto sasa ni kutoa ile mimea na kuileta sokoni na sasa kuihakikisha kwamba ni bidhaa safi ama mimea poa. Hapo ndo kuna changamoto na jukumu lenu nyinyi kama mashirika kama KEPHIS, nyinyi hamna ile sheria ya kwenda kuchukua.
hapo iko hiyo sheria ile sheria sasa ya kusukulia mtu hatua hiyo hatuna. Ile sheria kabisa tuko na jukumu ni sheria tuseme ya mbegu. Na hiyo maneno ya mbegu, kama ni mbegu tunaangalia kutoka kukusa, ikikuswa mbegu ina tuseme wewe Kali ni mtaalamu amekuja na mbegu akasema hii mbegu ya mahindi iko na hii Ukipanda inakuletea hii manufaa hii na hii na hii, na ikikua inakuwa namna hii namna hii namna hii, na ile eneo ya kupanda ni eneo hili na hili na hili, mvua ni sasa.
Naam.
Kazi yetu KEPHIS sasa ni kuangalia, umesema ndio, kuna ingine kama hiyo kwa market. Kama kuna ingine tunakuambia hapana, kuna ingine. Ukituambia hapana, hii yangu iko pia na manufaa ingine, labda imewekwa vitamin, labda inaweza vumilia ukame, labda inaweza pia inaweza kuwa inavumilia magonjwa.
Naam. Yes. Ukame, hali ya joto.
Sasa tunafanya ile tunaita performance trials. Tunaangalia hii kama ni vile umesema, na tukiona sasa vile unasema ndio hivyo, inaambatana vizuri na hiyo.
Inaambatana vizuri, naam.
Sasa ndio KEPHIS inakupea hiyo certification ya kusema hii mbegu ni ukweli, hii ni ya Kalind, ameleta hii na itakuwa na manufaa hii na hii. Kwa hivyo inaweza asiliwa iende kwa makampuni wale wa mbegu, wanaweza imultiply, inaweza uzwa wakulima, na ikienda pia kwa ile masamba ya kupanda mbegu, pia tuko na wataalamu wetu hapo, wanaenda hatua kwa hatua wakiangalia kuhakikisha kweli hii mbegu halisi ni ile inahusiwa wakulima. Na tukiona sasa, tukienda kwa soko kama wakati ndio naambia wakulima, huu wakati wa kupanda usipande mbegu ambaye haina nembo ya KEPHIS.
Naam. KEPHIS.
Na hiyo ya KEPHIS kuna hii, unaona kama hii, kuna hii alama ya KEPHIS.
Naam.
Sasa kwa hii alama tunapeana stika. Hiyo stika inawekwa pale ya kuonyesha ya kwa ile tuseme ile container, si container tunaita nini?
Kwa nini?
Yani pale pakiti ile pale mbegu imewekwa, tunaweka hiyo, na kwa hiyo inakuwa pia na kama scratch card.
Ile pakiti tu.
Hiyo scratch una scratch unatoa hapo, kuna namba ambaye ni namba ya siri. Hiyo namba unatuma kwa 1393 1393, unatuma kwa hiyo. Ukituma itakuonyesha hii mbegu lot namba yake ni gani, iliwekwa lini, na ni mbegu halisi ama si halisi. Kama upati hiyo, ujue sasa hiyo mbegu labda ni mbegu ngusi. Na hiyo ndio ile kitu KEPHIS tunapigana na hao watu, kwa sababu yule wanahusia mkulima mbegu ambaye sio mbegu halisi, huyo ni adui wa Kenya.
Kabisa.
Kwa sababu najua ukulima ni wa maana sana Kenya, kwa sababu ukulima ndio muti
Ni nguzo kuu muhimu
nguzo kubwa ya kwa tuseme kwa maisha wa Kenya, kwa uchumi wetu.
na uchumi yetu,
Naangalia mambo ya chakula, mambo pia ya bidhaa ya kutengeneza vitu vingine, yani for even manufacture inatokana na bidhaa ya mimea. So ukiona mtu anahusia watu mbegu mbaya, then huyo unaona huyo anataka faida yake, lakini anadhoofisha uchumi wetu na maisha wa Kenya wengi.
maisha ya Wakenya jumla.
So hiyo na tupata mtu kama huyo direct, tunashirikiana na vitengo vingine vya serikali kama DCI, police ama administration, anawekwa ndani na pia anapelekwa kotini, kwa sababu hiyo ni adui wa Kenya.
Naam. Naam.
So hiyo ni tuko na direct mandate. Hiyo ingine ni tuseme hiyo naongea mambo ya phytosanitary, kupeana certificate kama hiyo, na hiyo pia ni direct mandate tuna implement. Ndio hiyo pia kwa sababu ya kusunga, tuko na jukumu la kuhakikisha Kenya mimea yetu, ukulima wetu umesungwa. Ndio sasa sisi tuko na maofisa wetu kila tuseme kila pahali wale wageni wanaingilia Kenya, tuseme seaports ama airports ama border points, hiyo area yote tunakuwa na wataalamu wetu na wanaangazia ni nini nakuja. Saa hii kwa sababu pia vile mambo inabadilika pia duniani, tunaangalia pia containers, zile containers, vessels ama vile vyombo vingine vya meli na hivyo vitu vingine, ili kuhakikisha kwamba vio vitu viko na usafu na ileti Magonjwa ama tuseme wandundu wale wanaweza tuletea sinda hapa Kenya, kwa sababu hapo unajua wakati mwingine sio lazima hizi containers ziwe zimebeba bidhaa vya mimea.
Nataka nikukatize kidogo.
Sawa sawa.
Mwenyekiti Joseph, naarifiwa kwamba mwenyekiti wa tume ya kupambana na ufisadi Abdi Mahmud kunradhi, ako eneo la Karura na kupambana ama kurejesha ardhi iliyonyakuliwa kule Karura. Mtazamaji, tufike hapo tusikie nini kinajiri.
Corruption Commission, and I want to thank you for coming to this particular media briefing. The Ethics and Anti-Corruption Commission interacted with this case from 2007. So we have been in court for 18 years, and yesterday, on 23rd of October this year, we've won this particular case, and this parcel of the two parcels of land, which was later amalgamated into one, was recovered back to the public. Maybe just to give you an overview, the parcel of land behind us, which is fenced, belongs to the Kenya Technical Teachers Training College. It is less than 1 acre, and that it was the first parcel of land that was actually allocated to a former cabinet minister who was called J.J. Kamotho. That was way back in the early 90s. So later, this parcel which is behind you now, which actually is part of Karura Forest, which now measures about 16 acres, was also allocated to the same individual illegally and or irregularly and illegally. So when that information came to the commission, then the Kenya Anti-Corruption Commission, not the Ethics and Anti-Corruption Commission, we filed in recovery suit in 2007. And we've been in court since then. And it is only on 23rd of October that we were able to win this particular case. And as you are informed by the lawyer who was on record for this particular case, the two parcels are estimated to be about 2.8 billion worth Kenya shillings. Section belonging to the college and the section behind us, behind you people there, belonging to Karura Forest. So when the minister was allocated that parcel of land, he sold it to a private individual, a company called Gigiri Court Limited. The intention of that particular individual or rather company was of the land. This is part of the college. By our action, that individual was not able to construct those buildings that he intended to construct. So we want to reassure the public that not only forests, but all public land that is grabbed or illegally allocated to individuals will be recovered back. It doesn't matter how long it takes. Like this one has taken 18 years, but we will eventually recover it back and hand it over to the public. Now, that certificate of lease, which was allocated, issued to the Gigiri Court Limited, was cancelled by the court. New lease or title will be issued to the two institutions, this part to the college and the remaining part to Karura Forest. As we were informed, the importance of forest conservation cannot be overemphasized or stated. This particular forest, as we all know, is threatened and I mean by individuals because of its proximity to Nairobi, because it's part of Nairobi. Now you can imagine if one individual had put up residential houses along these 16 acres or 17 acres, what would be the value of those assets? How much would he sell? So that is why, as a commission, we are, and we will ensure that we recover all that are Illegally allocated.
Na mtazamaji huyo, hiyo ni taarifa yake ya afisa mkuu mtendaji wa tume ya kupambana na ufisadi Abdi Mahmud, hapo awali tu akitupatia tu taarifa ama taswira kamili ya jinsi ambavyo tume hiyo imepata kuregesha ardhi ya zaidi ya ekari moja ambapo kilikuwa ni ya chuo kikuu cha walimu cha kiufundi ama ukipenda Kenya Technical Teachers Training Teachers College. Ni taarifa ambayo tunaifuatilia mtazamaji, na tutakuwa wenye kukuarifu zaidi hapo baadaye kwenye taarifa zetu hapa hapa KBC. Naomba turejee kwenye mahojiano yetu Bwana Joseph. Nataka sasa tuligusie suala la ushirikiano na umma. Wakulima wadogo mara nyingi hawajui umuhimu wa vyeti vya ukaguzi ambayo inafanywa na KEPHIS. Nini ungewaambia kupitia elimu ama je, mnafanya swala la uhamasishaji wa wakulima wadogo ambao wako katika maeneo ya mashinani?
Asante sana Bwana Kalindi. Hapa sasa sisi kama shirika la KEPHIS tunashirikiana pia na mashirika mengine. Pia tunachukua nafasi kama ile tuko naye na wewe hapa leo ya kuongea pia katika runinga, kueleza wakulima ni nini tunafanya.
Naam.
Pia tunakuwa na tunashirikiana na ASK, tuseme the Agricultural Society wakati wako na maonyesho ya kilimo tunakuwa hapo. Wasikandao wengine pia wanaita, tunashirikiana nao. Tuseme maofficers wa magatusi yetu counties pia tunashirikiana na wao.
Yes. Naam.
So hizo tuko na njia tofauti tofauti pia ya kufikia wakulima. Pia tuko na mitandao katika tuseme social media, tuko na Facebook ya KEPHIS, tuko na hiyo teknolojia sasa hapo pia tunajieleza na tunahimiza wakulima pia wafuatilie.
Hiyo teknolojia tunataka tuligusie. Naam.
Tuko na website ya KEPHIS ina hiyo maelezo ya mambo mengi, mengi, kwa sababu pia kazi mingi zetu kama KEPHIS tunatumia hiyo njia ya I mean, ni hii ya what do you call it? Yetu ile mingi iko digitized.
Naam.
So tuna digitize service yetu. Kama hiyo nilikuwa nakwambia mambo ya mbegu, mambo ya phyto, hata tunapeana hii phyto certificate, ni e certificate ambaye duniani mzima pia inaheshimiwa. So hiyo ndio inakuwa jukumu letu. I mean, kuhakikisha pia watu wengi kama vile inawezekana wanaelewa. Na nimekueleza kama hiyo umuhimu wa mbegu mzuri, umuhimu wa miche, pia hizi nurseries, pia KEPHIS najua tunapeana certificate na tunaambia watu ukienda kununua miche pia uulize hiyo nursery kama imethibitishwa na KEPHIS, kuhakikisha ile miche umenunua hapo sio miche ambayo iko na magonjwa, kwa sababu hiyo nimekuambia kazi yetu hatutaki kwa watu wetu wahatarishwe na hiyo mambo.
Itahatarisha maisha ya jamii nzima na Kenya kwa jumla.
So ndio tunauliza watu wawe pia makini, na tunaomba pia Wakenya wasipende pesa kuliko maisha watu wengine, kwa sababu wakati mwingine naona vile watu wengine wanafanya, tumepigana na hii watu wengine wakora wale wanauza tuseme mbegu gusi.
Kabisa.
Nimekuambia pia kama wakati huu tunaangalia meli zile zinakuja, kwa sababu mwezi kama moja umepita hivi ama some weeks imepita, tumepata meli moja ilikuwa imebeba sehena, imebeba vitu mingine, lakini ilikuwa imebeba magonjwa ambaye yangeingia hapa Kenya ingeharibu bidhaa vyetu mingi, mahindi, tuseme ngano na vitu mingine kama hiyo.
Sana.
So hiyo tuko na hiyo jukumu kuangalia hata yale masehena yanakuja yako hai, yako safi, ajabeba. Hata zile ngari zile zinakuja tuseme second hand, ama zile machineries tuseme kama ni tractors ama harvesters, combine, vitu kama hiyo pia tunakagua, kwa sababu mara mingi inakuwa ni njia moja ya kubeba magonjwa ama mchanga. Tunaangalia kitu chote ambacho kiko na mchanga kinaweza tuletea matatizo, hata kama ni koo, tunakagua, tunapima pia maji ya unyunyuziaji mashamba ili tuhakikishe pia ile maji ni maji safi.
Tuko pia maabara tunapima mambo ya mchanga pia. So wakulima kama wanataka kujua mchanga yako iko namna gani, ni fertilizer gani unaweza tumia kwa ni mbolea gani utatumia kwa shamba lako, pia tuko na hiyo service ambayo tunapea wakulima wa Kenya. Na kwa hivyo pia nimekuambia vile tunaangalia mambo ya safety pia ya chakula, tuko na mahabara pia inapima, inajua, ina ingine yetu kama ile iko Muguga ama headquarters ya KEPHIS Karen, tunapima mpaka chemical analysis, tunapima mpaka level ya DNA kujua hii kitu iko sawa ama chakula iko sawa, ni kiasi gani, ni kiasi gani maybe ya dawa ya chemicals, ili kusunga maneno ya afya ya chakula kile watu wanakula.
Naam. Yes. Kuna kiasi gani cha nini iko? Naam. Naam, hapo mwanzo ulikuwa umegusia swala la ada ama levies.
Yes.
Hayo tutakuwa tunazungumzia baada ya swala hili, lakini najua kila safari haikosi changamoto.
Yes. Yes.
Mwenyekiti Bwana Joseph, je, mnajaribu kuboresha maisha ya mimea, lakini najua changamoto haikosi katika safari hiyo. Nini unaweza sema ni changamoto kuu baada ya ufadhili, kwa sababu swala la mtaji na ufadhili ni changamoto kubwa kila sekta.
Unajua kama wakati huu KEPHIS tuseme hatupati mgao kutoka kwa hazina ya serikali. Wakati huu tangu mwaka uliopita KEPHIS inajitegemea na inategemea ile pesa inapata kidogo kidogo kutoka kwa ile kazi yake. Tuseme tukifanya inspection ya mbegu, hapo kuna ile kidogo tunauliza yule mwenye hiyo alipie. Kuna wale stockist pia wakitaka ile license pia wanalipia. Kuangalia hiyo mambo ya meli, mambo ya kukagua tuseme maua.
Naam.
Najua kila siku KEPHIS inakagua miche kama milioni 8 kila siku ya ile maua yote inatoka nje, haiwezi kwenda nje kabla bila hiyo certificate ipitie mkono wa KEPHIS.
Bila ipitie KEPHIS. Naam.
KEPHIS iangalie ni kweli hii ni sawa. Zile avocado zinaenda, majani, kahawa, hiyo yote bidhaa lazima tukague tuone iko sawa sawa. So katika hiyo ukaguzi kuna ile pesa kidogo tunalipisa hiyo phytosanitary certificate ama hiyo inspection. Na sasa hiyo tukipata ndio tunaweka pamoja, inasaidia pia kuendeleza shirika la KEPHIS kulipia watu mishahara. So moja, unajua pesa haitoshi. Na pia tunahitaji watu wengi wale wangefanya hiyo kazi. So mara mingi unaona maybe kuna hiyo serikali imesema mpaka hii level msiajiri wengine. So lakini hiyo tunaongea tu na wakubwa na wanakubali tunafanya ili tuweze kufanya majukumu letu kulingana na sheria ile imetengeneza KEPHIS na kutimiza wajibu wetu. So hapo changamoto inakuwa hapo. Mara ingine pia unakuta labda kwa sababu ya ugatuzi kuna ile labda magatuzi ingine nasema hapo labda hii ni yetu, lakini pia mambo ni kuongea, tunaongea, tunakubaliana, tunajua hii ndio jukumu lako, hili ndio jukumu letu, na naona tunaendelea vyema.
Naam. Ile mvutano ile. Naam. Naam.
Yes.
Umeongelea swala la kila mimea ama kila nini inapitia kwa KEPHIS kabla hata iende nje ama mkague mwangalie.
Yes.
Umesema kwa mmea kama maua kama kahawa, umesema haya yote yanapitia hapo.
Unajua sisi sasa hapo ndio KEPHIS. Yeah. Yeah.
Nataka nikulegeze kamba kidogo, nikuulize swali moja. Ni kesi gani ambayo umeona imerudia rudia wakati ambapo mnafanya ukaguzi hiyo wa mimea tofauti?
Unajua sasa tuko na tuseme changamoto. Changamoto kuna kama hii fondling moth, FCM, kuna magonjwa ingine sasa imekuja, na pia tuseme kama ni huko nje wanakuwa wakali sana kama European Union huko Europa. Sasa tunahitaji tuwe waangalifu zaidi, na kwa hivyo pia inafanya kazi yetu huko na wakulima iwe kazi kubwa na kazi mingi, ili waweze pia kuangalia mashamba yao, sana sana hii mashamba ya maua, ili hao wadudu wasiweze pata nafasi ya kuingia, kwa sababu wakiingia ndani kuna watu pale ingine kama Korea au European wanatupea condition kali ambayo pia inafanya hiyo biashara inakuwa ngumu kwa wakulima.
Ya kuingia, naam.
Hiyo ni changamoto ingine ile ulikuwa unaniambia.
Naam. Nataka sasa tuongelee swala la ile ada. Mnamo Machi mwaka huu tulikuwa na tetesi kwamba mamlaka ya ukaguzi wa afya mimea KEPHIS imejitetea kuhusu uamuzi wake wa kuanzisha ada za ukaguzi. Nataka tu unipatie tu taswira na picha kamili jinsi swala hilo limeanza na tuko wapi sasa hivi, Bwana Mwenyekiti.
Unajua hilo tulikuwa na hilo hiyo wakati tulianza hiyo, unajua kila wakati mambo inabadilika, na sisi KEPHIS ni moja ya mashirika kama hayo duniani ambayo wanakutana wanaangalia kama ni tuseme usafiri wa vyombo, usafiri wa bidhaa. So hapo unajua sasa ilibidi tuwe makini sana, kwa sababu tumejua magonjwa mingi yanaendeshwa ama yanatembezwa na hizi ma containers ama vessels. Sasa wakati ulianza hiyo, najua ukianza kitu, na sio kitu mpya, iko kwa sheria, iko kwa sheria ya 2009 ambaye iliwekwa na ndio inaonyesha ni nini KEPHIS inaweza lipisa, ni nini inaweza kagua, na ikikagua hivi anda yake ni nini, vitu kama hiyo. Kwa hivyo tulikuwa tunaongea na washikadau na tumekuwa na mikutano mingi kuwaeleza ni kwa nini tunafanya hivi, manufaa yake ni nini kwa Kenya na kwa nini hiyo inahitajika. Kumekuwa na maongelezo hata huu mwezi tumekuwa na mkutano huko Mombasa pamoja na mkurugenzi mkuu wa KEPHIS na pia
Hata nimeona kuwa chama cha wakala wa meli pia ameongelelea hiyo swala akipika ada hizo kuzitaja kuwa marudio ya huduma ambayo tayari hutolewa na mashirika mengine kama vile afya ya bandari. Nasema
unajua hiyo watu vile waelewi kama hao, unajua ni tuseme ni wasikanda wengine, wao wenyewe wanalipa pesa ya kuhakikisha ama ya kufanya containers zisafishwe siwe safi, na wanalipisa hiyo pesa.
naam.
Sasa sisi tunasema kazi yetu naye ni kuangalia kama kweli hiyo kazi imefanyika, kwa sababu kazi ya KEPHIS sio kufanya hiyo, Yesu sio kusafisha, yetu ni kuhakikisha tumekagua na imesafishwa.
Naam. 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 Mmekagua vizuri.
Sasa unajua hiyo service inabidi ilipiwe, na kuna wale wanaitwa pia depots, wale pale containers zinawekwa. So sasa tumewapea license, wana clean ama wanahakikisha hizo containers zimekuwa clean. Na sasa ni jukumu ya wale ship association walipie depot na walipie service. Kwa hiyo sasa, kwa sababu walikuwa wamekaa hiyo muda wote hawalipi, sasa tukiwaambia walipe wanaona ni ngumu, kwa sababu itapunguza ile pesa walikuwa wanachukua bure.
Naam.
Ingine unajua wanakataa kufanya hiyo kazi hapa Kenya, lakini wanaenda kufanyia nje. Na unajua Kenya hapa tuko na jukumu pia la kutafutia vijana kazi.
Kubwa sana.
Sasa hiyo unajua hiyo kama hiyo tumeanza sasa kuhakikisha containers zinakuwa zinasafishwa hapa Kenya, imefungua nafasi mingi ya kazi. Sasa unajua wanakataa ifanyiwe hapa, lakini ikienda China, ikienda hizo nchi zingine wanafanyia klini huko na wanalipa.
Naam.
Sasa tunasema hapana, hapa Kenya hatutaki kazi ya Wakenya iende nje, iende kwingine, hapa ifanyike na hao wako na jukumu ya kufanya.
Kwingine kabisa.
Sasa hapa kumekuwa na taharuki ndogo, lakini bado tunaendelea, lakini inaendelea, lakini tunalipisa kwa sababu hiyo ni sheria na sisi tunafuatilia sheria, na tukifanya hivyo ndio inatupea nafasi ya kufanya ile kazi KEPHIS ili
Mazungumzo inaendelea bado. Naam, kama ulivyosema. Naam. Kabisa. Jukumu lake yote, naam.
jukumu lake ni hilo la kuchunga afya ya mimea.
Naam.
Jukumu lake ni kuangalia pia ile mikataba Kenya imefanya kuhusu hiyo mambo Ya mimea, afya ya mimea na wale wengine wasikandao wengine wa nchi ingine imefuatiliwa kwa ukweli.
Naam.
Yes.
Na mtazamaji, mwelekezi wangu ananiambia muda umetupa kisogo, lakini nataka nikupatie tu dakika moja utuambie tu neno la mwisho. Miaka kadhaa KEPHIS unapania kufanya mambo gani ama mabadiliko gani? Dakika moja tu uongee na mtazamaji anayekutazama sasa hivi.
Asante sana Bwana Kalindi. KEPHIS iya kwa tuseme tuko na ili strategic plan ya 2023 2027, na kwa hiyo tunaangalia pia kupeleka maofisi ya KEPHIS kwa magatusi yetu yale yana ukulima, na tumekuwa tunatembea kama bodi ya KEPHIS kuhakikisha tumeshirikiana na county government, tumeshirikiana pia na maofisa wa ngao ili tuanzishe maofisi kuleta huduma zetu karibu na wakulima wetu ili waelewe mambo ya mbegu, waelewe mambo ya afya ya mimea, mambo kama hayo. Na ile ingine ningependa kuambia Wakenya, tuwe na pile mtazamo. Naona rais wetu vile ako na mtazamo watutoe Kenya kutoka nchi ambayo inaendelea iwe nchi imeendelea, na hiyo tuna jukumu la kusaidiana na rais wa Kenya kumpea pia, nampea hongera kwa sababu ako na mtazamo mzuri.
Naam. Sana.
Amesema by 2055 Kenya iwe imefikia level ya Singapore na hao wengine, na hiyo ni jukumu la kila Mkenya.
Kila Mkenya, naam.
Kila Mkenya afanye jukumu lake, mwingine afanye yake, na nchi yetu tutaipeleka mbele. Yes.
Shukran sana Bwana Joseph Mterwaki kwa muda wako kuntu kabisa.
Na nimegechukua hii nafasi pia nisalimie watu wa Igembe North. Najua mi ni mtu wa Igembe North na mi ni mwakilishi wa watu wa Miraa.
Asante. Hapo sawa.
Wakulima wa miraa.
Natumai wamepokea salamu yako.
Yes.
Mtazamaji, hapo ndio natia nukta kipindi cha Tamrini ambapo tulikuwa na mazungumzo moja kwa moja kuhusiana na usalama wa chakula mkipenda kilimo, na mgeni wangu Joseph Mterwaki ambaye ni mwenyekiti wa shirika ya KEPHIS akitusaidia tu kufafanua masala kadhaa kuhusiana na kuhakikishiaje ubora wa mbegu na bidhaa za kilimo zinazoingia au kutoka nchini. Kufikia hapo sina budi mtazamaji ila kulikunja jamvi hii. Taarifa za saa 7 zinakukujia wakati wowote sasa hivi na mwenzangu na pia ndugu yangu Ben Troy Njue. Hadi panapo majaliwa yake Maulana, kwa heri.